Residents and traders before any demolition is undertaken.
Wakija kubomoa ni lazima serikali kwanza isikize mwananchi, sio lazima wabomoe. Nadhani hata serikali kuu hata kama ndio imetumana, kuna watu wanatumia kibua kuja kubomoa kwa sababu wako na interest. Hii ni siasa, hata sio kufukuza watu leli. Nikiangalia ni siasa, kwa sababu ukiangalia Laini Saba ndio inalalamika, ukienda huko Katwikila ilalamiki na wamepewa notice. Kwa hivyo hiyo notice inalenga Laini Saba peke yake, si ndio? Kwa sababu Laini Saba ni ya opposition. Kila kitu ya Laini Saba inapelekwa pelekwa hivi hivi hivi, tunajua kila kitu.
Mimi kama mimi ni mwathiriwa kwa sababu sijapewa nyumba na tukaambiwa nyumba zetu tunapewa huko juu, na wakati huu ile soko tunafanya kazi ndio tunalipia zile manyumba tunakaa. Kwa hivyo tungeomba hata kama ni kubomoa wanabomoa, watupatie nyumba zetu.
Mizigo tuko naye ni mizigo Mungu ametubariki, tunakopa maroni. Kazi yetu ni kubwa kuliko hiyo kanyumba. Ombi letu ni kwamba watumalizie hiyo na wapanue hiyo, watoe ukuta ya katikati, ndio hili mizigo yetu iweze kutoshea. Na kama hawajamaliza hiyo, heri tukae hapa. Mainga atume serikali ituue, tutakubali kufa.
Now, doctors in Embu County have resumed duty after ending a 2-week strike following an agreement with the county government. The strike was called off after a meeting involving the county administration and the Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union, KMPDU, where both sides agreed on terms for resumption of work. According to KMPDU National Deputy Secretary General Dr. Dennis Miskellah, the doctors' grievances included delayed